Kabla mjanipigia makofi, mnakumbuka nyinyi wanafunzi huwa kuna mkataba mnasaini kuhusu cost sharing. Ni mkataba ambao mzazi ni kama kiapo cha mzazi kukubali kuchangia gharama angalau za ada. Lakini ukweli sio kwamba wazazi hicho kitu wanakisahau na ninyi pia mnakisahau. Kwa hiyo utasikia mimi sipewi kabisa kabisa mkopo. Unauliza umepewa asilimia ngapi? Mimi nimepewa asilimia 10 tu. Umeambiwa hela ya chakula utapewa asilimia yote. Lakini kwenye ada kuna ka cost sharing. Lazima pale muanze kushare. Na kuna wenzenu wa vyuo nimewaambia hiyo ada mnayolipa. Profesa, hapa ada ni shilingi ngapi kwa mwanafunzi mmoja? Shilingi ngapi ada kwa mwanafunzi? Lafi milioni 1. Sasa nyinyi wanafunzi jiulizeni swali. Milioni 1 ada ni pesa kubwa, ni pesa ndogo? Kubwa sana. Nataka niwaambie hivi, hiyo pesa milioni 1, right, taifa hili lingelikuwa lina watu wanaojitambua muda wote na kufanya kazi na kuepuka lawama, milioni 1 ni ng'ombe mmoja. Milioni 1 ni ng'ombe. You need to have only 3 cows kumsomesha mwanafunzi mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu. Milioni 1 jogoo wanaouzwa 20,000 20,000 kwa mwaka, unahitaji kuwa na kuku wachache sana unaowauza kila mwezi. Mbuzi anayeuzwa 100,000, you need to have almost 10 mbuzi 10 tu unawasomesha watoto wako chuo kikuu. Lakini tumelishana sumu ya mtoto na mzazi kulalamika kwa pamoja kwamba pesa hiyo ni kubwa sana. Halafu kesho mkija kuajiriwa mshahara ukiwa 200,000, utasikia mshahara huo mdogo sana. Ni kwa sababu milioni 1 uliiona ni kubwa sana. Kwa kama milioni 1 kwenye ada ilikuwa ni kubwa sana, usitarajie kuja kuona mshahara wa zaidi ya milioni 1 katika maisha yako, kuwa milioni 1 uliona ni kubwa sana. Sasa nini kifanyike? Kuna ukweli wa mawazo, kuna ukweli majumui, universal truth, kwamba milioni 1 sio hela kubwa, ila tu ni kwa sababu ya status yangu mimi ndio naweza nikasema milioni 1 ni kubwa. Niwaulizeni maswali ndugu zangu. Twendeni leo tutembee mguu kwa mguu, tukaangalie shule wanazosoma watoto kindergarten na shule za primary, za English medium, za Cambridge na shule nyinginezo zenye watoto wengi waliojaa huko. Tena wakina dada wengine wanafanya kazi ya kipato cha 100,000 moja tu, wanasomesha watoto kwenye zile shule, ada yake ni zaidi ya milioni 1 kwa kale katoto kadogo. Uongo kweli jamani? Kama ni kweli, yule anaishije kwenye mfumo wake wa maisha kumudu kusomesha mtoto zaidi ya milioni 1? Jibu litakuja, yule ana maisha mazuri. Maisha mazuri ni kitu gani? Nani anakupelekea kwenye maisha mazuri? Au watu waanze kueleza historia ya namna walivyofikia hapa ili muweze kuelewa maisha ni kitu gani. Nenda pale ni Kampala, sijui pale chuoni pale. Kuna degree moja pale sijui ni ya medical, sijui ni ya kitu gani. Nimemuuliza mtoto amekuja pale kuomba msaada kwangu. Anasema tunalipa ada milioni 7 sijui laki ngapi. Hiyo ni degree, ni mwaka mmoja, milioni 7 plus. Kwa hiyo ninyi ndugu zangu, kila mmoja hebu angalia hapo alipokaa, ameshika simu ya shilingi ngapi? Kila mmoja ajiulize, ameshika simu ya shilingi ngapi? Let me tell you, Professor anamalizia kwa statement hii ndogo tu. Pale ofisini mwaka juzi nikiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, walikuja wadada ambao walikuwa wanafanya kazi ya kubeba zege kwenye kakibanda ambako mimi nilikuwa najenga. Asubuhi na mapema wakaja nyumbani kwangu, wakaniambia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tumesoma ualimu, mimi na degree na huyu mwenzangu ana degree.
Lakini mkuu wa mkoa, tumeamua kuanza kubeba zege kwa sababu ajira hamna. Nikawaambia sio ajira hamna, tayari ajira hiyo hapo unayoifanya, umepata ajira. Cha pili nilichokifanya, nikasema sasa wewe acha kubeba zege, utakuwa ndio boss, unakaa kuna wagawia hela vibarua wengine, halafu na wewe dada, na wewe utakuwa unafanya kazi nyingine. Baada ya muda wote wawili nikawapatia shilingi 500,000. Mmoja akasema nitakwenda kununua mchele naanzisha biashara ya kupika kwenye haya masaiti ambako watu wanajenga. Wamekwenda namna hiyo, baadaye nikafight wakapata ajira. Walipopata ajira, mmoja akanifuata akaniambia, mkuu wa mkoa, naomba nitakuwa nakukwaza kweli. Nikasema ehe. Akasema yani sasa hivi mkuu wa mkoa, ile 500,000 sasa na milioni 22, naogopa nikienda huko nitapoteana. Mimi naomba nisiende, kama unaweza msaidie mwenzangu mwingine aweze kwenda huko. Nika cancel, nikampigia waziri wangu mmoja wakati ule, basi wakaweza kumweka tena mtu mwingine. Yule binti mmoja ambaye alichukua 500,000 sasa hivi ni miongoni mwa mabinti wanaosafiri kwenda China kubeba mizigo kupeleka mbele. Angalia simu yako ni ya shilingi ngapi, halafu relate na ukweli wa shilingi 500,000. So ninyi mnamaliza chuo kikuu Dar es Salaam, unaondoka moja kwa moja Dar es Salaam kwenda kuungana na mwanafunzi aliyesoma vyuo vya pembezoni huko si wapi. Wewe kuwa hapa Dar es Salaam peke yake hapa ni mtaji, uko kwenye market. Na ubovu wa maisha ya Dar es Salaam yako kama alivyokuwa anasema mkuu wa wilaya, ama ukubali kuwa digidigi anayekimbia kumkimbia simba kila mara, ama ubaki legelege. Dar es Salaam ukibaki legelege, anytime unaweza kuanza dhambi ya kujiuza, dhambi sio ya kufanya nini, kwa sababu una think beyond, yani mahali ambapo hapafikiriki tena. Hapa panahitaji kukimbizana. Hapa ndio pahala ukipanga vitu chini hakuna mtu anauliza wewe una degree. Ukipanga vitu pale Kariakoo hakuna mtu anakuuliza wewe una degree. Ukipanga vitu hapa kwa Mstahiki Meya Mbagala hakuna mtu anakuuliza wewe una degree. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu, msianze kufikiria maisha kutoka hapa. Nataka kila mmoja akienda abadilike, aseme nataka nibaki hapa Dar es Salaam kwa kuwa pana masoko hapa, unless otherwise nimepata ajira mahali pengine. Au nataka niende pale Katavi, mimi nitakuwa mkulima wa mpunga na kusafirisha mpunga kuleta hapa. Lakini kikuhusu utasikia mtaji. Mtaji wa kwanza ni mawazo, wa pili ndio hela.